Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena kwenye juma lingine baada ya juma lililopita kuanzisha khutba iliyo na unwani inayosema limadha la nataathar biqiraati bitilawati alquran, kwa nini hatuathiriki na kisomo cha Qur'ani? Kwa nini tunaisoma Qur'ani lakini Qur'ani haituathiri katika nyoyo zetu? Ni swali ambalo tulilitoa juma lililopita na tuliweza kueleza alal aqali, bila shaka kila mmoja anafahamu ama amepata kujua sababu inayopelekea Qur'ani kukosa kutuathiri. Tulisema kwamba Qur'ani inayo tabia ya kuathiri. Qur'ani ina tabia ya kuathiri kwa kila mwenye kuisoma na kwa kila mwenye kuisikiliza. Hiyo ndiyo tabia yake ya Qur'anul Karim. Na wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa na Qur'ani hii hii, sio kwamba wao imewaathiri kwa sababu labda pengine Qur'ani yao ilikuwa ina sura 200 ama 300 na yetu sisi ina sura 114, kwamba labda Qur'ani yao ilikuwa kubwa, ilikuwa na sura nyingi na Qur'ani yetu ni ndogo na sura ni kidogo, ndio maana wao ikawaathiri na sisi ikakosa kutuathiri. Ama kwamba labda pengine zile aya zinazoathiri zimetolewa, zimebakishwa aya ambazo hazina athari yoyote kwa msomaji. Sio kwa maana hiyo. Qur'ani ni ile ile walioitumia masahaba wakiwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo Qur'ani hii hii ambayo na sisi tuko nayo, twaisoma kila wakati, twaisikiliza kila wakati, lakini kwa nini haituathiri? Tulieleza kwa urefu kwamba wenzetu imewaathiri Al-Qur'anul Karim kwa sababu walikuwa wakiisoma kwa mazingatio na walikuwa wakiisikiliza kwa mazingatio. Hiyo ndiyo sababu wenzetu waliisoma Qur'ani wakiwa na mazingatio, na walioisikiliza ama wanapoisikiliza ikisoma vile vile wanasikiliza wakiwa na mazingatio. Hiyo ndiyo sababu, jambo ambalo kwetu sisi ni nadra kupatikana msomaji anaisoma Qur'ani akiwa na mazingatio, ama mwenye kuisikiliza Qur'ani akiwa ana mazingatio. Ni nadra kwetu sisi kupatikana mtu wa namna hiyo, na hiyo ndiyo sababu inayopelekea twaisoma Qur'ani kila wakati tukihitimisha, lakini nyoyo zetu bado ziko vile vile, haziathiriki wala hazibadiliki wala hazizidi imani. Tukaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ameiteremsha Qur'ani kwa malengo gani. Hakuna mahala katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu amesema kwamba ameiteremsha Qur'ani kwa ajili ya watu waisome wapate thawabu. Hakuna. Hili la kutaka thawabu ni sisi. Sawa, naam, Qur'ani ukisoma unapata thawabu, aya moja harufu moja unaandikiwa thawabu 10. Lakini je, ndiyo malengo ya kuteremshwa Qur'ani? Hayo sio malengo.
Bali Al-Qur'anul Karim imeteremshwa kwa ajili ya kuongoza watu. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na aya nyingi ambazo tulizitoa juma iliyopita kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha na kutueleza kwamba Al-Qur'anul Karim ameileta kwa sababu iwe ni muongozo, iweze kutuongoza, itutoe katika giza la ukafiri na ituingize katika nuru ya imani. Na wenzetu iliwatoa kweli katika giza la kufuru na ikawaingiza katika nuru ya imani, ikawa kila inaposoma inawazidishia imani, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu, yani waumini wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, basi nyoyo zao huingiwa na hofu. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu. Hao ndio waumini wa kweli kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hata tukatajiwa Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu hazina hofu yoyote, ishara kwamba hatujakuwa na imani, hatujakuwa wale ambao wanalinganiwa katika aya hii. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zetu ambao ni Al-Qur'an, wale waumini inaposomwa Qur'ani ama wanaposomewa Qur'ani, zadatuhum imana, huwazidishia imani. Kila wanaposikia Qur'ani imani inapanda, kila wanaposikia Qur'ani imani inapanda. Hao ndio waumini. Lakini katika makafiri zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, baada ya aya hii kuteremshwa kwamba waumini wa kweli ni wale ambao ikisomwa Qur'ani inawazidishia imani, basi kulikuwa na makafiri kila ikisomwa Al-Qur'anul Karim wao wanasema ayyukum zadatu hadhihi imana, ayyukum zadatu hadhihi imana. Tumeambiwa kwamba Qur'ani ikisoma inawazidishia watu imani. Je, katika nyinyi ni nani ambaye Qur'ani hii iliposoma imemzidishia imani? Walikuwa wakiulizana makafiri kwa njia ya istihza. Tuambiwa Qur'ani ikisoma inawazidishia watu imani. Je, kati yenu ni nani ambaye imemzidishia imani? Lakini haiwezi kuwazidishia imani kwa sababu kwanza Qur'ani yenyewe haijawaathiri, hawajaisikiliza kwa mazingatio, hawana mazingatio yoyote na Qur'ani. Kwa hivyo haiwezi kuwazidishia imani. Lakini yeyote mwenye kuwa na mazingatio nayo, akiisoma ama akiisikiliza, imani itapanda. Sasa mimi na wewe, ikiwa Qur'ani itasoma na imani zetu bado ziko vile vile, yani nyoyo zetu haziingiwi na hofu ya aina yoyote, basi hapo imani zetu zitakuwa zina mushkili. Kwa sababu maneno haya aliyozungumza ni asdaqul qailin, mkweli wa wazungumzaji. Katika wazungumzaji ambao ni wa kweli zaidi, hakuna kama Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye ndiye aliyelizungumza hili. Sasa ikiwa utaisoma Qur'ani ama utaisikiliza Qur'ani na moyo wako usishtuke wala imani yako isizidi, una shaka katika imani yako, huna imani, rudi utafute imani. Mwenyezi Mungu atuambia, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Mwenyezi Mungu ameteremsha mazungumzo ambayo ni mazuri mno, nayo ni Al-Qur'anul Karim. Ni mazungumzo ambayo hayafanani na kitu chengine, huwezi kuyafananisha na mazungumzo ya mtu mwingine. Mutashabihan mathani, Mwenyezi Mungu anasema ni mazungumzo ambayo yanafanana na kurudiana rudiana, na ukisoma Al-Qur'anul Karim utapata aya zinarudiana rudiana.
Asema Mwenyezi Mungu, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, mazungumzo haya yanasisimua miili ya wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa moyo wako ama ngozi yako haisisimuki kwa sababu ya Al-Qur'anul Karim, wewe bado hujakuwa na imani. Takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu miili yao inasisimka wakati Qur'ani inasoma. Kisha thumma talinu juluduhum, Mwenyezi Mungu anasema baada ya mioyo yao ama miili yao kuwasisimka kwa sababu ya hofu walionayo kutokamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu thumma talinu juluduhum, kisha miili yao inarudi kuwa sawa, inarudi kuwa laini. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, min dhikrillahi, kwa sababu ya kutokamana na utajo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo hiyo Qur'ani, yani atapata aya inazungumzia adhabu, ashtuke, aingiwe na hofu. Mbele anapata aya inazungumzia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake unabadilika, unakuwa na amani, unakuwa mtulivu. Hivi ndivyo Al-Qur'anul Karim. Sasa ikiwa mimi na wewe haitufanyii mambo kama haya, bado hatujakuwa na nyoyo za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyoyo zetu zitakuwa bado ni chafu. Turudi tutengeneze nyoyo zetu ili Qur'ani iweze kufanya kazi ndani ya nyoyo zetu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Majah, hadithi ambayo amesimulia Saad ibn Abi Waqas, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inna hadha alqur'ana nazala bihuzni, hakika hii Qur'ani imeshuka kwa njia ya huzuni. Qur'ani imeshuka kwa njia ya huzuni, kueleza matukio haya na yale ambayo ni matukio yanayosikitisha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, fa idha qara'tumuhu fabuku, mutakapokuwa munaisoma Qur'ani basi lieni wakati munaisoma Qur'ani, kwa sababu yenyewe imekuja kwa njia ya huzuni. Kwa hivyo wakati munaisoma Qur'ani lieni, kuweni na huzuni wakati mnapoisoma. Akasema Mtume, fa illam tabuku, kama hamuwezi kulia, kwa sababu si kila mtu, kuna mtu akishaanza tu kusoma Qur'ani tayari utakuta ashabadilika. Akishaanza tu kusoma Al-Qur'an Al-Karim tayari ashabadilika kwa sababu ya hofu moyo wake. Sasa Mtume anasema fa idha qara'tumuhu, mutakapokuwa munaisoma Qur'ani, fabuku, someni Qur'ani mukiwa munalia. Fa in lam tabuku, kama hamwezi kulia, fatabaku, basi jilizeni, jilazimisheni kulia, lakini msisome Qur'ani kirahisi rahisi tu mkamaliza mkaenda. Isomeni Qur'ani mukiwa munalia, na kama hamwezi kulia jilazimisheni mulie. Lakini sisi twaisoma Al-Qur'anul Karim, nyoyo zetu hazishtuki, hazina hofu yoyote ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaona kama ni maneno ya kawaida tu vile wakati tunaisoma, lakini maneno ambayo yako tofauti, si sawa na maneno yaliyoko katika vitabu vyengine. Kiwe kitakavyokuwa kitabu, lakini hakitofanana na Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim iliweza kuwaathiri majini. Majini waliweza kuathirika na Al-Qur'anul Karim na wakaingia katika Uislamu, kwa sababu walipoisikia Qur'ani ikisomwa waliisikiliza wakiwa na mazingatio. Mazingatio tu ndiyo kitu kikubwa kabisa. Ukiizingatia Qur'ani itakuingiza hofu katika moyo wako, hofu ambayo itakufanya wewe imani yako izidi. Lakini ikikosekana mazingatio, basi hayo yaliyoko mbele yote Hayawezi kupatikana. Sasa majini walisikiliza Qur'ani wakiwa na mazingatio, wakaizingatia, wakaingia katika Uislamu, waliamini, wakaingia katika Uislamu. Walipoingia katika Uislamu wakaifanyia kazi Al-Qur'anul Karim. Asema Mwenyezi Mungu katika Suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Majini katika pita pita zao wakapita mahala wakampata Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasoma Qur'ani, wakaisikiliza ile Qur'ani kwa mazingatio, ikaingia katika akili yao kwamba haya sio maneno ya binadamu, sio mashairi kama wengi wanavyosema. Haya maneno kuna muumba ambaye ana maneno kama haya. Sasa wakawa na mazingatio, wakasema inna samina, wakarudi kwa watu wao wakamwambia inna samina qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ambayo ina maajabu, yahdi ila rushdi, Qur'ani ambayo inaongoza kwenye uongofu, fa amanna bi, sisi tushaiamini. Kwa sababu gani? Walisikiliza kwa mazingatio. Katika aya nyingine kama hii, kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, amwambia Mtume, kumbuka tulipokuletea pote ama kundi la majini kuja kuisikiliza Qur'ani unayoisoma. Mwenyezi Mungu alituma pote ama kundi la majini kwenda kuisikiliza Al-Qur'anul Karim ikisomwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Falamma hadaruhu, Mwenyezi Mungu anasema walipohudhuria pale panaposomwa ile Al-Qur'anul Karim, qalu, waliambiana wao kwa wao, ansitu, nyamazeni, nyamazeni. Wanaambiana nyamazeni. Falamma qudhiya, ilipomalizika Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, walirudi nyuma kwa watu wao, kwa jamaa zao, wakawahofisha, wakawatahadharisha na Al-Qur'anul Karim, wakaanza kuifanyia kazi kwa sababu waliizingatia wakati ilipokuwa ikisomwa. Sasa hii ndiyo Al-Qur'anul Karim. Ukiwa na mazingatio, lazima Qur'ani itakuongoza. Lakini usipokuwa na mazingatio, somewa msahafu mzima mara alfu, moyo wako utabakia vile vile kama ambaye haujaguswa na kitu chochote. Kwa sababu gani? Hakuna mazingatio. Kwa hivyo mazingatio ndio kitu muhimu sana katika usomaji wa Al-Qur'anul Karim. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ma kunna natajawazu 10 ayatin, hatukuwa katika usomaji wetu wa Qur'ani tunamaliza aya 10 tukazimaliza, hata naarifa hukmaha. Kwanza tunaacha, tunataka kujua hukumu ya hizi aya 10, kama kuna hukumu iliyoko ndani ya hizo aya 10 tuijue kuna hukumu gani ndani ya hizi aya 10. Wa amra, na tutaka kujua ndani ya hizi aya 10 kuna amri gani ama ni amri ngapi zilizoelezwa ndani ya hizi aya. Wanahayaha, na ni makatazo mangapi yaliyokatazwa katika hizi aya. Yani kila wanaposoma aya 10 hawaendelei zaidi, wanasimama hapo, wanaangalia ndani ya hizi aya 10 kuna hukumu gani, kuna maamrisho mangapi, kuna makatazo mangapi. Wakishakupata kwanza wanayafanyia kazi, wanafanyia kazi hukumu ile walioipata, wanayafanyia kazi maamrisho walioyapata, wanayafanyia kazi makatazo walioyapata. Wakishakumalizana nayo ndipo wanasonga mbele. Hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hamu yao ilikuwa ni kutaka kujua Mwenyezi Mungu ameamrisha nini na Mwenyezi Mungu amekataza nini na Mwenyezi Mungu ametoa hukumu gani. Lakini mimi na wewe lengo letu ni kumaliza msahafu tu, kisha tutajisifu, leo nahitimisha bwana, Leo nahitimisha. Sawa, umehitimisha, lakini je, hitima hiyo imekuongoza kwa kiasi gani? Umepata muongozo gani katika hitima hiyo ambayo umehitimisha? Ukiangalia hakuna hata moja. Katika Qur'ani imemkataza kusema uongo, yeye anasema uongo. Qur'ani imemkataza kuzini, yeye anazini. Qur'ani imemkataza kula riba, yeye anakula riba. Kwa hivyo chochote kilichokatazwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ameihitimisha, lakini maovu yote anayafanya yeye, na maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yeye hana haja nayo. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, rubba qari'in yaqra'u al-Qur'ana wal-Qur'anu yal'anu, huenda msomaji anaisoma Qur'ani lakini hiyo Qur'ani inarudi inamlaani yeye mwenyewe. Kila akisoma Qur'ani, Qur'ani inamlaani. Kila akisoma Qur'ani, Qur'ani inamlaani. Kwa sababu gani? Haifanyii kazi. Qur'ani imemwamrisha, hafanyi. Qur'ani imemkataza, ndilo atakalolifanya. Qur'ani imempa hukumu, hana haja na hiyo hukumu, anatafuta hukumu nyingine. Sasa tuisoma Qur'ani kila uchao, alhamdulillah, lakini Qur'ani huenda ikawa inatulani ikiwa tutakuwa hatuifanyii kazi, ni watu wa kuisoma tu moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, na Qur'ani ikamuathiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama mpaka akaweza kulia. Alipomwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ikra alayya alqur'ana, nisomee Qur'ani Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akamwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzila, vipi ya Rasulullah nikusomee Qur'ani wakati Qur'ani imeshuka kwako wewe waijua vizuri zaidi kuliko mimi, leo wataka mimi nikusomee? Mtume akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda na nafurahi ikiwa nitaisikiliza Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisikiliza Qur'ani wakati inaposoma, anakuwa na mazingatio zaidi Qur'ani ikisoma kuliko akisoma yeye mwenyewe. Ndio maana akamwambia Ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud akaanza kumsomea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Surat An-Nisa mpaka alipofika katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Alipofika hapo Ibn Mas'ud asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia Ibn Mas'ud, hasbuka alana, yatosha sasa, usiendelee tena. Ibn Mas'ud asema alipoinua uso wake kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akaona Mtume anatokwa na machozi. Kipi kilichomtoa machozi? Ni uzito wa hii aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama, kila umma utakuja na kiongozi wake, kila umma utakuja na kiongozi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe Muhammad utakuja na umma wako wewe ukiwa kama ndiye shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alilolifikiria ni kwamba umma wake umejaa wingi wa maovu, umma wake umejaa wingi wa maovu. Leo anakwenda mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na umma ambao umejaa wingi wa maovu, alafu yeye ndiye shahidi kama kiongozi wa umma kama huo. Hilo jambo likamhuzunisha sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na akatokwa na machozi. Tutoe tu mfano mdogo, wewe na mtoto wako, mtoto wako jambazi, mkora, kila aina ya maovu anayo yeye, alafu wewe umemshika mkono, unapita naye, unakwenda naye mbele ya mfalme, wewe unajisikiaje? Wakati mwenzako pale amemshika mkono mtoto wake, ni mtoto ambaye ni mwema, ana kila aina ya mazuri, anapita naye, anaenda naye kwa mfalme. Wewe utajisikiaje wakati mtoto wako amekusanya kila wingi wa machafu na maovu? Utahuzunika bila shaka, utakuwa na raha.
Sasa ndivyo alivyofikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niwe mbele na nafuatwa na umma uliojaa wingi wa maovu, kwa sababu umma huu kila machafu, kila maovu yaliyosababisha umma zilizotangulia kugharikishwa ama kuangamizwa, madhambi hayo yanapatikana katika umma kama huu. Yaani umekusanya kila aina ya maovu yaliyosababisha wengine kuangamizwa. Sasa Mtume hilo likamjilia katika akili, akawa anahuzunika, akatokwa na machozi, amwambia Ibn Mas'ud, yatosha sasa, usiendelee. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alisilimu kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Nafikiri wengi tunamfahamu sifa yake na uhodari wake aliokuwa nao wa kuadhibu wale wanaoingia katika Uislamu. Hiyo ndio ilikuwa sifa yake kabla hajaingia katika Uislamu. Na ndio pale baada alipoingia katika Uislamu akasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao tumetukuzwa, tumekuwa watukufu kwa sababu ya Uislamu. Siku moja Sayyidina Umar alichukua upanga wake akiwa amekusudia kwenda kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani anayoisoma inatukana miungu yao. Sasa siku moja akachukua upanga wake yuaenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amuue. Katika safari yake njiani akampata bwana mmoja katika kabila la Bani Makhzum, kwa jina lake anaitwa Nuaim. Alipomuona akajua Omar bila shaka kuna jambo, akamuuliza, aina turidu ya Omar, wakusudia kwenda wapi na kwenda kufanya nini ewe Omar? Akamwambia, mimi nimekusudia kwenda kumuua Mtume kwa sababu anatutukania miungu yetu, saa zote kututukania tu miungu yetu, leo ndiyo siku yake ya mwisho. Akamwambia, wewe unafikiria kabila lake ama ukoo wake utakuacha baada ya wewe kumuua Muhammad? Sina wao watalipiza kisasi. Alipoona maswali yamezidi, Sayyidina Umar akamwambia, ama na wewe umesilimu, niambie kama na wewe umesilimu nimalizane na wewe kabisa hapa hapa. Nuaim akamwambia, sikuambii jambo ambalo ni zito zaidi ya hilo la Mtume. Akamwambia, jambo gani? Akamwambia, shemeji yako na dadako wamesilimu. Kama kweli wewe una hasira, nenda kamalizane na dadako na shemeji yako, ndipo uende kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipoambiwa hivyo, hasira zikazidi zaidi, hamu yake kwa Mtume ikapungua, hasira zake zikazidi kwa dadake na shemeji yake. Akaachana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaamua kwenda kupambana na dadake na shemeji yake Said bin Zaid. Alipofika nyumbani kwa dadake, akawasikia wanasoma Al-Qur'anul Karim, akasikiliza kabla ya kugonga, akasikia sauti za watu watatu. Watatu wao alikuwa ni Khabbab bin al-Arati, amekuja kuwafundisha Qur'ani, Said bin Zaid ambaye ni shemeji yake Sayyidina Umar, na dada yake Sayyidina Umar ambaye ni Fatima bintul Khattab. Akagonga. Alipogonga mlango, wakasikia, wakamjua kwamba huyo ni Umar. Khabbab bin al-Arati akajificha. Wakabaki kushindana Fatima na bwanake Saidi, fungua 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 fungua, kwa sababu kila mmoja anamuogopa, anamjua Umar. Tuweza kufungua hapo, kisha kufungua tu ukaanza tayari na bakora. Sasa akawa na hofu, lakini Fatima akaamua kwenda kufungua. Alipofika akafungua mlango akaingia. Swali la mwanzo Sayyidina Umar aliwauliza, mulikuwa munasoma nini? Akajibu Fatima, tulikuwa tunasoma Qur'ani. Kwa hiyo onekana mmesilimu nyinyi. Said shemeji yake kumwambia, ikiwa haki haiko katika dini yako, tumeona haki iko katika Uislamu, kwa nini tusiingie katika Uislamu? Akataka kumpiga Fatima, akamzuilia Sayyidina Umar, usimpige Said ambaye ni bwanake.
Alipozuiliwa na dadake, akamgeukia dadake, akampiga dadake, akampiga mpaka akampasua. Riwaya inasema kwamba alimpasua kwenye pua, akawa anatoka na madamu. Riwaya nyingine inasema kwamba ilikuwa ni kipuli amevaa kwenye sikio lake, lile kofi vile lilivyokuwa na uzito likapasua lile sikio na kile kipuli kikatoka, lakini alal akali akawa anatokwa na damu. Fatma alipoona damu kidogo akaingiwa na huruma. Sayyidina Umar akamwambia, mlikuwa unasoma nini? Nipe kile ulichokuwa unasoma. Fatma akasimama kwa ujasiri, kwa imani aliyokuwa nayo, akamwambia ndugu yake, innaka najasun, wewe ni najisi, wala yamasuhu illa almutahharun. Na hii Qur'ani ni tahara, haishiki isipokuwa mtu ambaye ni tahara, wewe ni najisi. Wakati huo ashakula kofi, lakini hakujali, alisimama na msimamo, kwa sababu aliisoma Qur'ani ikampa imani ya juu zaidi, ilimwathiri na ikamuongezea imani. Amwambia bradhake, wewe ni najisi, hufai kuishika Al-Qur'ani Al-Karim, kwanza mpaka ujitaharishe. Sayyidina Umar akaangalia, akawa hana budi, akaingia kuoga, akajitaharisha, akapawa Al-Qur'an Al-Karim, waraka uliokuwa na Al-Qur'an Al-Karim, na ilikuwa ni sura Taha. Mwenyezi Mungu katika maneno haya, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Mpaka hapo aliposoma maneno haya Sayyidina Umar akaingiwa na imani, moyo wake ukalainika, akauliza, aina Rasulullah, yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Khabab akajitokeza, wakamwambia huwa fi daril Arqam, Mtume yuko katika Darul Arqam. Sayyidina Umar akatoka moja kwa moja mpaka katika Darul Arqam. Alipofika akagonga, akaulizwa nani? Akasema Umar. Masahaba wote kila mmoja akawa hataki kufungua, wako katika vikundi vikundi mbalimbali, wanajadiliana nini tufanye. Umar amefika mpaka huku. Sayyidina Hamza alikuwa wakati washaingia katika Uislamu, akawauliza, mbona mko vikundi vikundi mnazungumza, kuna nini? Akamwambia Omar. Akamwambia Omar, Omar yuko wapi? Huyo amegonga mlango. Sayyidina Hamza akamwambia mfungulieni, ikiwa amekuja kwa kheri atasilimu, na kama amekuja kwa shari twamalizana naye hapa hapa, wala kuchukua muda. Kila mmoja akajiseti na upanga wake, wakafungua mlango. Walipofungua tu wakamshika, kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo, wakamshika moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasimama akamwambia mwacheni, mwacheni. Akaachiliwa, lakini kila mmoja ameshika upanga wake tayari, kama ataanza fujo wamalizane naye hapo hapo. Akaulizwa Sayyidina Umar, kilichokuleta hapa ni nini? Akamwambia nimekuja nataka kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga takbira na Waislamu wote wakapiga takbira waliokuwa ndani ya Darul Arqam. Baada ya kusilimu hapo kwa hapo, Sayyidina Umar amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alasna ala alhaqi ya Rasulullah, sisi hatuko katika haki ya Rasulullah, hii dini siyo ya haki? Mtume akamwambia bala, kweli hii dini ni ya haki. Akamwambia fafima al-ikhtifau, kama dini ni ya haki twajificha ficha kwa nini? Hapo kwa hapo hakuchukua muda kwamba labda alihitaji muda mrefu asome Qur'ani, sio aifanyie nini. Hapo kwa hapo amuuliza Mtume, kwani sisi hatuko katika haki? Mtume amwambia tuko katika haki. Sasa kama tuko katika haki, twajificha ficha mpaka lini? Na kwa nini twajificha ficha? Tutokeni. Hapo hapo masahaba wakatoka wakiongozwa na Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza, wakatoka wakazunguka mji wa Maka. Makafiri wakitoka wakiwaangalia, kuna Hamza na Omar, hawa watu hatuwawezi tena, hawa hatuwawezi tena. Wakazunguka mji mzima, hawakusumbuliwa na mtu yoyote. Hapo ndipo Uislamu ukaanza kupata nguvu, na akawa Sayyidina Umar kila anapoisikiliza Qur'ani, anapoisoma Qur'ani analia, kila anapoisoma Qur'ani analia, na mara nyingine analia mpaka anabebwa anapelekwa nyumbani, watu wanakwenda kumzuru siku mbili siku tatu, ni mgonjwa hajifahamu, kwa sababu amesoma aya ama sura ambayo imemzidishia imani, ikamtia hofu kubwa, ikamwathiri. Hivi mimi na wewe ni sura gani ambayo ukiisoma inakuathiri? Ama aya gani ambayo ukiisoma inakuathiri? Ama ukiisikia mwenzako anaisoma inakuathiri? Wenzetu kila mmoja alikuwa na athari yake, akisikia aya ikisoma tu mahala fulani, yeye mtu analia. Ama aya hiyo yeye ni uradi wake, anajikumbusha kila wakati kuisoma aya hiyo ili iweze kumwathiri, imzidishie imani zaidi. Hivi ndivyo walivyokuwa. Sahaba mmoja Abdullahi, babake kidogo jina lake limenitoka, Abdullahi nafikiri ni Ibn Hudhafa kama sikusahau, alipawa uongozi wa kwenda kupigana katika jeshi. Mara akasikika analia, watu wakaona labda kilio chake ni kwa sababu ya kupawa uongozi wa lile jeshi. Wakamuuliza, mayubkika, ni jambo gani nalokuliza? Akasema, dhakartu qawlahu ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Asema nimekumbuka neno hili, Mwenyezi Mungu anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna kati yenu isipokuwa kila mmoja atapita kwenye mapito ya moto wa Jahannam. Kila mmoja atapita kwenye mapito ya moto wa Jahannam ambao ni as-sirat. Kila mmoja atapita hapo. Thumma nunaji alladhina taqaw, lakini kisha tutawaokoa wale wacha Mungu walioishi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao tutawaokoa na mapito hayo. Sasa asema fala adri ba'da alwurudi aanju amla, asema fikra yangu imenijilia kwamba je, baada ya kupita katika mapito haya, je, nitafaulu kuwa miongoni mwa wale watakaookolewa na mapito haya waweze kuvuka kivuko hicho salama, ama nitakuwa miongoni mwa wale watakaoanguka ndani ya moto wa Jahannam? Akisema hivyo akawa analia. Ziko aya katika Al-Qur'an Karim, aya nzito ambazo kwa kweli ukiwa na imani kuzisoma, wallahi huwezi pita salama. Lazima moyo wako utaingiwa na kitu, lazima utashtuka moyo wako. Lakini ikiwa hatushtuki mpaka kwa aya nzito kama hizo, bado nyoyo zetu ziko sawa, ziko na amani, kumaanisha kwamba hatujakuwa na imani ya kisawasawa. Tutafuteni imani, ndugu zangu Waislamu. Tukitafuta imani, tukiwa na imani, wallahi Qur'ani itakuongoza. Na pale tutakapokuwa tunaisoma kwa mazingatio, Qur'ani itatuongoza, hakuna shaka. Lakini kwa sababu hatujaizingatia, twaisoma kuisoma tu kama kisomo cha kawaida, haiwezi kutuathiri, wala Qur'ani haiwezi kutubadilisha maisha yetu, wala Qur'ani hatuwezi kuifanyia kazi. Na imekuja Qur'ani kwa sababu tuifanyie kazi. Tusipoifanyia kazi Qur'ani, tutafanyia kazi kitabu gani? Na hicho unachoona kwamba chafaa kukifanyia kazi, je, kitakwenda kukuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni Al-Qur'an peke yake ndio inayomuokoa mja, ikamtengenezea maisha yake ya dunia na ikamtengenezea maisha yake ya kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama tunataka kutengenezewa maisha yetu hapa ulimwenguni, basi tushike Al-Qur'an Al-Karim. Na kama tunataka kutengenezewa maisha yetu kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuishike Al-Qur'an Al-Karim.
Vinginevyo tutaangamia hapa ulimwenguni na kesho akhira vile vile tutakuwa ni wenye kuangamia. Mungu Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.